Uhari gani mwanasoka mwenzangu popote ulipo ulimwenguni, karibu tena katika jukwaa la michezo ili kuangazia yale yote yanayojiri viwanjani. Basi kama hii ndio mara yako ya kwanza unajiunga nasi, usisahau kusubscribe, kulike na kucomment, kisha bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata video zetu. Na kama ilivyo ada kwetu sisi, tunamulika soka, tunamulika kabumbu barani Afrika na nje ya bara la Afrika kwa ujumla, na yale yote yanayoendelea katika ligi ambazo zinawasha moto kweli kweli. Hapa nazungumzia NBC Premier League hapa hapa nchini Tanzania na maeneo mengine yote ndani na nje ya Afrika, kama vile ligi kuu nchini South Africa maarufu kama Betway Premiership, ligi kuu nchini Misri maarufu kama Egypt Premier League, ligi kuu nchini Spain, Italy, Uingereza na maeneo mengine yote katika kila kona ya dunia. Lakini pia tunakwenda kukuletea update zote za michuano mikubwa barani Afrika. Nazungumzia CAF Champions League na CAF Confederation Cup kwa pamoja. Kwa ujumla zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa, lakini pia utakwenda kupata update zote kuhusiana na michuano ya kitaifa. Nazungumzia mashindano ya Chani pamoja na AFCON. Zote hizo utakwenda kuzipata hapa hapa. Na moja kwa moja tunakwenda kuangazia mchezo utakaowakutanisha wenyeji wa mchezo Azam Football Club anayeshika nafasi ya tatu katika ligi kuu NBC Premier League kwa kucheza jumla michezo 25 na kuvuna jumla ya alama 51 na kupata jumla ya faida ya magoli 38, anayekwenda kumenyana vikali dhidi ya wageni Young Africans anayeshika nafasi ya kwanza katika ligi kuu NBC Premier League kwa kucheza jumla ya michezo 24 na kuvuna jumla ya alama 64 na kuwa na faida ya magoli 53 kiganjani. Mchezo huu unatarajiwa kutimua vumbi mapema mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 majira saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika uwanja wa Benjamin William Mkapa uliopo jijini Dar es Salaam. Na hivyo basi kuelekea mchezo huu, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi ametangaza kikosi chake, kikosi ambacho kitakwenda kuwakabili Azam Football Club na kujihakikishia ushindi kwa alama tatu ili kuendelea kusalia kileleni mwa ligi kuu Tanzania bara ya NBC Premier League msimu wa 2024 2025. Na kikosi hicho kipo kama ifuatavyo. Tukianza kuangazia kwa upande wa milingoti mitatu, yani mlinda mlango, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mlinda mlango wake Djigui Diarra na kumpumzisha Khomein Abubakari aliyekosekana kutokana na kucheza mechi mfululizo, huku mbadala wake ukiwa na Abutwalib Mshery. Kocha Miloud Hamdi ameendelea kumwamini golikipa wake Djigui Diarra kutokana na uwezo wake mkubwa wa kufanya saves za hatari, kuanzisha mashambulizi kutokea nyuma. Hiyo yote ni kutokana na uwezo mkubwa na wepesi wa kutumia miguu na mikono kwa golikipa huyo pindi awapo langoni na uwezo wake mkubwa wa kupanga vyema safu yake ya ulinzi. Ni golikipa mwenye mwendelezo mzuri katika kikosi cha Yanga akiwa na jumla ya clean sheet 12 huku akiwa amecheza jumla ya mechi 18 na kuruhusu mabao 5 katika ligi kuu NBC Tanzania bara. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa beki nambari 2, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Israel Patrick Mwenda huku mbadala wake ukiwa ni Kibwana Shomari. Ikumbukwe kwamba Israel Patrick Mwenda anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba kwa nguvu, lakini pia uwezo wake mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Lakini pia kocha mkuu Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Israel Patrick Mwenda, na hiyo yote ni kutokana na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi dhidi ya wapinzani na uzoefu mkubwa alionao beki huyo. Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 3, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Shadrack Isaac Boka na kumpumzisha Nixon Kibabage. Kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi ameendelea kumwamini Shadrack Isaac Boka. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu mkubwa alionao beki huyo na ubora mkubwa wa kuweza kushambulia na kuzuia mashambulizi pale timu inaposhambuliwa. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi ndefu na kukaba kwa usahihi. Na moja kwa moja tukienda kumwangazia beki nambari 4, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na Ibrahim Bacca huku mbadala wake ukiwa ni Azizi Andambwile. Ikumbuke kwamba Ibrahim Bacca ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba mipira ya chini, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kukaba mipira ya juu, lakini pia kufanya mitembeo na washambuliaji hatari ili kuwazuia. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kupiga pasi za mbali kwa usahihi. Hiyo yote ni kutokana na kiwango cha ubora alichokionyesha beki huyo kwa muda wa miaka miwili.
Lakini pia tukiangazia upande wa beki nambari 5, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kuanza na beki wake Dickson Job, huku mbadala wake ukiwa ni Bakari Nondo Mwamnyeto. Ikumbuke kwamba Dickson Job ni beki mwenye ufanisi wa hali ya juu, anasifika kwa uwezo wake mkubwa kucheza mipira ya juu na kukaba kwa usahihi, lakini pia kukaa katika sehemu sahihi ili kuzuia mashambulizi kutoka wapinzani. Lakini pia beki huyo anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuipanga vyema safu yake ya ulinzi. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa viungo wa kati, yani kiungo nambari 6, nambari 8 na nambari 10. Tukiangazia upande wa kiungo nambari 6, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo Khalid Aucho na kumpumzisha Jonas Gerard Mkude. Ikumbuke kwamba Khalid Aucho amekuwa na mfululizo wa kiwango bora kwa takriban zaidi ya miaka 3 ya uwepo wake katika Ligi Kuu Tanzania Bara NBC Premier League. Hiyo yote ni kutokana na uzoefu na ubora wa kiungo huyo mwenye uwezo mkubwa wa kusaidia timu kuzuia mashambulizi wakati timu inaposhambuliwa na uwezo wake mkubwa wa kupandisha mashambulizi kutokea nyuma. Lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kujiweka eneo sahihi, kucheza tackling kwa ufasaha, lakini pia kupiga pasi au mipira ya mbali kwa usahihi. Lakini pia tukienda kuangazia upande wa kiungo nambari 8, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo Mudathir Yahya Abbas na kumpumzisha Salum Abubakar Sure Boy. Ikumbukwe kwamba Mudathir Yahya Abbas amekuwa na mfululizo wa ubora kwa muda mrefu kutokana na uwezo wake mkubwa wa kukaba, kupiga pasi kwa usahihi na kuwa sehemu sahihi pale timu inapopata shambulizi, lakini pia inaposhambuliwa, na pia uwezo wake mkubwa wa kufunga. Lakini pia tukiangazia upande wa kiungo nambari 10, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na kiungo wake bora kabisa Stephane Aziz Ki na kumpumzisha Clatous Chota Chama. Ikumbukwe kwamba Stephane Aziz Ki amekuwa ni kiungo mwenye mwendelezo mzuri wa ubora katika Ligi Kuu NBC Tanzania Bara akiwa na jumla ya mabao 7 na asisti 7, lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kuifungua safu ya walinzi wa timu pinzani, lakini pia anasifika kwa uwezo mkubwa wa kupiga mipira ya kufa. Hayo yote ni kutokana na ubora mkubwa alionao Stephane Aziz Ki kwa kuweza kutengeneza nafasi na kufunga mabao kwa namna tofauti tofauti. Na moja kwa moja tukiangazia kwa upande wa washambuliaji, yani mshambuliaji nambari 7, nambari 9 na nambari 11. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 7, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake mzoefu Maxi Mpia Nzengeli kutokana na ubora na uwezo mkubwa alionao mshambuliaji huyo, huku mbadala wake akiwa ni Faridi Musa. Ikumbuke kwamba Maxi Mpia Nzengeli amekuwa na mchango mkubwa katika klabu kwa kufanikiwa kuweka kimiani idadi ya mabao 3 na kufanikiwa kutoa jumla asisti 7 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na NBC Premier League mpaka hivi sasa. Anasifika kwa uwezo mkubwa wa kushambulia, lakini pia kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao. Lakini pia tukienda kuangazia kwa upande wa mshambuliaji nambari 9, kocha mkuu wa klabu Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Prince Dube Mpumelelo, huku mbadala wake akiwa ni Clement Mzize. Ikumbukwe kwamba Prince Dube Mpumelelo ni mchezaji mwenye uwezo mkubwa wa kutumia nafasi, kwani mpaka hivi sasa katika orodha ya wafungaji bora wa Ligi Kuu Tanzania Bara anashikilia nafasi ya pili nyuma ya Jean Charles Ahoua kutokea Simba Sports Club akiwa na jumla ya mabao 11 na kutoa jumla ya asisti 7 za mwisho. Lakini pia anasifika kwa uwezo wake mkubwa wa kucheza kwa usahihi mipira juu na kumiliki vyema mipira akiwa ndani ya 18 ya wapinzani. Na moja kwa moja tukiangazia upande wa mshambuliaji nambari 11, kocha mkuu wa klabu ya Young Africans Miloud Hamdi amechagua kwanza na mshambuliaji wake Pacome Zouzoua na kumpumzisha Dennis Nkane, huku mbadala wake akiwa ni Kennedy Musonda. Ikumbukwe kwamba Pacome Zouzoua amekuwa ni moja ya mihimili wa klabu ya Young Africans akiwa na jumla mabao 8 mpaka hivi sasa na asisti 8 katika Ligi Kuu Tanzania Bara na NBC Premier League, akisifika kwa uwezo wake mkubwa wa kutengeneza nafasi zinazoweza kuzaa mabao, kuifungiwa safu ya ulinzi ya timu pinzani na kupiga pasi za mwisho. Na hiki ndicho kikosi cha Young Africans kilichotangazwa mapema hivi leo na kocha mkuu wa Young Africans Miloud Hamdi, kikosi kinachoenda kumenyana vikali dhidi ya mwenyeji Azam Football Club mnamo tarehe 10 mwezi wa 4 mwaka huu majira ya saa 11 kamili za jioni kwa saa za Afrika Mashariki katika dimba la Benjamin Mkapa lililopo jijini Dar es Salaam. Lakini pia chini ya video hii kumeandikwa neno subscribe, wewe gonga hapo ili wa kwanza kupata updates zote za kimichezo. Sisi tunamulika soka, sisi tunamulika kabumbu ndani na nje ya bara la Afrika. Karibu sana na asante.